بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم، عيد المبارك. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku hii ambayo siku adhimu, baada ya kufunga mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ambao mwezi bora, mwezi ambao ubora wake ni sawa sawa na miezi 1000 mengine ambayo Mwenyezi Mungu ametambia kwenye Qur'ani. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kufunga na vile vile kutupa nguvu na uwezo wa kukutana hapa leo tukasherehekea siku hii na tukakumbushana mawili matatu. Vile vile nitakuwa sina fadhila kama sijaweza kumtakia rehma kipenzi chetu, habibi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kukuhusieni nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya aya ambayo nimeitaja mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu alileta funga, na funga hii aliwapa mitume mingine iliyotangulia kabla yetu, wakina Musa, wakina Isa, wote katika Qur'ani tukidurusu tunaona walifunga na wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kama ametuletea funga kama alivyowaletea funga wale ambao walipita kabla yetu. Kwa sababu gani? La'allakum tattaqun. Sasa hatufungi ili tunafunga wakati ule tunapofunga tuwe wacha Mungu. La, ili muwe wacha Mungu mnatakiwa mfunge ili muwe wacha Mungu. Maana yake nini? Maana yake mnapofunga ni kama mwanafunzi amekwenda school. You go to school, you study, and then at the end of the day you do your exam and you are satisfied. You are certified for being a medical doctor or whatever field that you are studying. Once you are certified, now you are going to work on what you have been studying. Tumefunga ili tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo funga zetu tulizofunga sio wakati ule tuliokuwa tunaufunga Mwenyezi Mungu anaosema ili muwe wacha Mungu. Maana yake nini? Maana yake yale mazuri ambayo mmeyafanya wakati wa Ramadhani, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumefanya ibada. Kuna watu ambao kwa sababu nyingine au yoyote waliokuwa nayo walikuwa labda swala wanazichanganya au pengine hawasali. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua na atawasame na atawapa nguvu ili waswali kama walivyokuwa wakisali Ramadhani. Kuna watu ambao wamefanya vitu vingi Ramadhani. Kuna mambo ambayo pia sisi kama community tulikuwa tunakutana kila weekend, tunafuturu pamoja, tunaswali pamoja. Haya ni mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ndo ametuambia ili tuwe wacha Mungu. Sasa basi, sio Ramadhani imekwisha, yale yote mazuri ambayo tulikuwa tunayafanya ikawa ndo basi tusubiri Ramadhani nyingine. Wallahi hakuna hata mmoja katika sisi ambaye anajua siku gani atafumba jicho atakufa. Kullu nafsin dhaikatul maut. Na Mwenyezi Mungu ametuambia kuwa hakuna mtu yoyote anajua atakufa wapi au atakufa lini. Kwa hiyo ili tuendelee kuwa hii ambayo haya mambo ambayo tumeyafanya wakati wa Ramadhani na leo tumehitimu, tumepewa certificate na Mwenyezi Mungu wetu, tunabidi tuyaendeleze, lazima tuyaendeleze. Mwenyezi Mungu anatoa mfano kwenye Qur'ani, wala takunu kallati naqadat hazlaha min ba'di quwwa ankatha. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja ambaye anafuma, alikuwa ni mtu mmoja ambaye hodari sana wa kufuma na kutengeneza vitu. Mtu huyu mwanamke, Mwenyezi Mungu anatupa mfano, alikuwa ni mwanamke, watu wote katika mji ule wakiadmire whatever she was trying to make. Anakaa, anapoteza muda, anapoteza nguvu, anapoteza mali, pesa zake, kufanya nini? Kutengeneza ile art ambayo alikuwa akifanya. Akisha kumaliza, watu wanamsifu, anaivuruga yote, inakuwa yani useless, and then she start back again. Mwenyezi Mungu ameleta Qur'ani, anamsema huyu mwanamke, wala takunu kallati naqadat hazlaha min ba'di quwwat ankatha. Sasa basi, kwa nini nimeitoa hii aya? Hii aya na sisi tunatakiwa tuige hii Aya ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia huyu mwanamke, msiwe kama yule mwanamke alikuwa anayafanya mambo mazuri mpaka yakamaliza yakawa mazuri, watu wanamsifu, alafu anayavuruga yote, ule uzuri wote aliofanya, yale mambo yote ambayo watu walikuwa wakiadmire hayapo tena, kwa sababu anayavunja vunja. Bahati nzuri yeye alikuwa anaendelea tena, anavunja, anaendelea tena. Sisi hatuwezi kujua kama leo au kesho mimi nitasurvive au wewe utasurvive. Anybody can die anytime. Sasa mimi wasia wangu kwa siku hii ya leo, tusiwache yale mazuri ambayo tulikuwa tunayafanya wakati wa Ramadhani, tuyaendeleze. Watu ambao walikuwa waliacha sala, bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawapa nguvu, kwa sababu mashetani walifungwa mwezi wa Ramadhani, wakawa wameweza kuja wakaswali, wameweza kufanya ibada, wameweza kuwasaidia watu ambao wanahitaji misaada, sadaka wakatoa. Haya ni mambo mazuri ambayo tumejifunza katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo usia wangu mimi kwenu nyinyi pamoja na kwangu mimi mwenyewe ni tuyaendeleze mambo haya ili Mwenyezi Mungu aendelee kutuita sisi wacha Mungu. Kikiwa tutawacha hatutakuwa wacha Mungu, na wataingia peponi ni wacha Mungu tu peke yao. Kama si mcha Mungu hautaingia peponi. Sasa basi, ili tuendelee kuwacha Mungu, lazima tuendeleze yale mambo ya ucha Mungu tulikuwa tunayafanya Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Barakallahu fik.